Kwa hiyo simbishi mtu wala sifatilia mtu, ndugu yangu. Mimi ninachokifanya ni kile ninachojua na najua ninachokifanya. Hilo jambo la kwanza. Lakini la pili, nafikiria mbali sana, sifikirii karibu hata kidogo. Kwa hiyo siwezi kupoteza muda wangu wa kumfikiria mtu au wa kumbisha mtu au wa kupambana na mtu. Siwezi kabisa, muda huo sina. Mimi nafikiria kuendelea kumwomba Mungu afya njema, kunizidishia maarifa, na kama hivi naenda na ndoto yangu ya kuwa dakika 30 au dakika 60 tupate mstari mmoja, na kutoa ushauri wale wenye positive, O positive, B positive plus, hao nini wafanye ili wawe huru katika maisha yao. Ile pesa ambayo wangenipa mimi au wangenunua dawa wasipeleke huko, wapeleke shule, wapeleke kwenye familia zao, waendeleze jitihada zao za maisha. Hiyo ndo ndoto yangu na dhamira yangu katika safari ya maisha yangu. Kupigwa vita, napigwa sana vita na watu wa ndani na watu wa nje, na naona kabisa marafiki zangu, jamaa zangu, naona, lakini huwa sisemi. Huwa naendelea kumwambia Mungu, naomba msaada wako. Leo wenye nguvu ndio wana haki ya kusema. Leo tumeona bingwa wa demokrasi alivyoenda kumpiga mtu na kumchukua mtu na kusema bila haya kabisa anachohitaji kwenye taifa lile ni kwa sababu ya nguvu yake tu. Ile ndio nchi kidogo ni tofauti na sisi. Sisi kwa maana ya Waafrika, si kwa maana ya Tanzania. Tanzania ni nchi naijua sana, singependa kuzungumzia chochote kwa maana ya Afrika. Kwa hiyo Waafrika wanahitaji kubadilisha mitazamo, na wasomi wengi wa Afrika wana vitu viwili tu. Kitu cha kwanza ni kuomba, kitu cha pili ni kukopa. Yaani asome awe na PhD awe profesa, kazi yake kuandika proposal za kuomba, kuvaa suti kwenda kuomba. Na tuna wasomi wengi na hawana jawabu ya changamoto zile. Hoja yangu mimi, tunatokaje hapa bila kushikwa mkono na mtu? Mimi nimesimama, mtu mmoja pekee, yule Shihabu wa Zanzibar ambaye aliamrishwa na Sheikh Mayunga ambaye kafariki siku chache, yule ndio alidhamini. Lakini tokea hapo tuliwahi kuomba msaada katika taifa la Kiarabu, mtu mmoja Mwarabu mmoja akanambia masharti magumu sana, akanambia nenda sehemu fulani, nenda hivi. Nikarudi kwa Mungu, nikamwambia Mungu, sitoomba tena msaada, ukishindwa kunipa basi nitakuomba wewe mpaka mwisho. Leo nimemaliza. Kwa hiyo sina sababu ya kujipendekeza kwa mtu, sina sababu ya kumuomba mtu. Nina sababu ya kumuomba Mungu ili aweze kunipa uwezo wa kusaidia ndugu zangu wanaotaka mimi niwe msaada kwao, na ninathibitisha ninachofanya kuliko kusema ninachojua. Kwa watu 10 tuzungumze.